Tulikuwa Songea, sitasahau siku hiyo. Ndio maana siku hizi nilipogundua hii kitu nikiwa kule Israel, wakati wa sakramenti sifungagi macho. Sifungagi macho, hata kama ninaomba nakodoa macho huku nanena. Utapitwa na vingi sana. Kwa sababu niliona watu wamekaa kwenye foleni wanaenda kushiriki. Wamefuatana wamama wawili. Mama mmoja amefika hapo, akachukua mkate, akala, akachukua kikombe. Aliposhika tu kikombe, nguvu za Mungu zikamshukia, kile kikombe kikatetemeka na kinywaji kilichokuwa kule ndani kikaruka, na sehemu ya kile kinywaji ikamrukia huyu mama aliyekuwa nyuma yake. Ilipomgusa, mapepo yakalipuka ndani yake. Hajanywa, ameguswa tu na kinywaji ambacho huyu mwingine alikuwa anakunywa, nguvu za Mungu zimemtetemesha, kimemrukia huyu. Huyu mapepo yakalipuka. Ikabidi sasa kuanza kukemea ili afunguliwe arudi tena kwenye line. Kitu gani ninachotaka kukwambia? Shetani anajua kama wewe hujui. Anajua. Ukitizama hiki kinywaji unafikiri ni kinywaji cha kawaida. Kinachobadilisha kinywaji kuwa damu ni imani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo kumbuka jambo hili. Unaposhiriki sacrament katikati ya vita vya kiroho, au unapojua uko katikati ya vita vya kiroho, shiriki sacrament. Unapopambana na maadui, shiriki sacrament. Unaposhiriki sacrament, maana yako unachukua msalaba wa Yesu, unauweka katikati yako na yule adui, ili kwa njia ya msalaba Mungu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe.